A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Katika jalsa ya leo tumebahatika kukutana na Sheikh Khamis Said Mataka ambaye yeye ni mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na ambaye vile vile ni katibu wa jopo la wanazuoni wa Kiislamu nchini Tanzania. Sheikh Khamis Said Mataka ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa katika zama za leo hapa nchini, lakini alikuwa ni mtu wa karibu sana kuliko wanazuoni wengine na aliyekuwa shekhe wetu ambaye msiba wake ulidumaza Tanzania nzima hivi karibuni pale ilipotangazwa kuwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad amefariki mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025. Taarifa nyingi zilizopata kutangazwa zilielezea msiba, lakini hakuna taarifa za kutosha juu ya namna gani Sheikh Muhammad Idi alikutana na mauti yake. Kwa bahati nzuri tumekuwa na mazungumzo hii leo na Sheikh Mataka ambaye ndiye aliyekuwa pamoja naye katika dakika zake za mwisho na kujaribu kufanya jitihada za kumpeleka huku na kule kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Sheikh Hamis Mataka, tafadhali tupe taarifa juu ya namna gani Sheikh Muhammad Idi Muhammad pumzi yake ya mwisho ni nini kilichotokea? Alikuwa ni mgonjwa au ilitokea vipi mpaka shekhe huyu akatutoka? Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amin ya rabbal alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeulizwa swali juu ya kuziangazia dakika za mwisho za mwenzetu, ndugu yetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid kabla ya kurejea kwa Mola wake. Nianze kusema kuwa mimi na yeye tulikuwa na kawaida tukiwa watu wa ofisi moja, ofisi ya taasisi ya mashekh na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania inayoliendesha jopo la mashekh na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, yeye akiwa mratibu, mimi nikiwa katibu mkuu. Sisi tulikuwa ni waendeshaji wakubwa wa ofisi ile, ofisi yenye kukusanya mambo mengi, lakini mimi na yeye tulikuwa na vipindi maalumu vitatu vya kuwa pamoja kila siku ikiwa tupo jijini Dar es Salaam. Tuna kipindi cha asubuhi ambacho kawaida ni kipindi cha kufundisha, yeye akiwa anao wanafunzi anaowafundisha na mimi nikiwa nao wanafunzi ninaowafundisha. Kwa hiyo tunakutana asubuhi kwa ajili ya kufundisha, lakini kuna kipindi cha mchana ambacho ni kipindi cha utatuzi wa mambo mbalimbali, utatuzi wa migogoro, utoaji ushauri katika masala mbalimbali kama mirathi na mengineyo. Hapa ofisi inawahudumia watu mbalimbali wanaoifikia kwa masala mbalimbali. Katika kipindi hicho tulikuwa pia pamoja katika namna ya kushauriana namna ya kuyaendea mambo mbalimbali. Likimalizika hilo, kama haitoshi, Kila baada ya swala ya Isha huwa tuna kipindi cha kukutana. Hiki ni cha kuzungumza, kubadilishana mawazo hadi saa 5 6 za usiku tunapoachana kila siku. Siku ya Jumatano tarehe 29 Januari mwaka huu wa 2025 tulikutana baada ya swala ya Isha kama kawaida, na tukawa pamoja tukizungumza hili na lile, tukibadilishana mawazo, tukitafakari juu ya hili na lile hadi ilipofika majira ya saa 4 kasorobo alipo nitaka udhuru wa kwenda faragha kwa muda mchache. Alikwenda faragha. Jambo la ajabu kwa siku ile ni kuwa kila siku ikitokezea jambo la kwenda faragha, simu zake zote huwa anaziacha, lakini siku ile alizibeba. Kapita dakika 5, 10, 15, 20, 25, bado hajarejea. Wakati na tafakari, mbona amechelewa sana? Mara akaja mtumishi wake, mtumishi anayefanya kazi katika nyumba yake iliyokuwa jirani na pale tulipokuwepo mtaa wa Lumumba, na kuniambia kuwa shekhe anakuita, lakini anasema uende na dereva wako. Nikamwita dereva wangu, nikaenda naye mpaka alipokuwa shekhe amekaa. Nikamkuta shekhe amekaa chini. Kamuuliza, shekhe, mbona uko chini hapa? Akaniambia, nilipotoka faraghani na kufika hapa nimeona mguu umekuwa ni mzito, na mwisho hatimaye ikabidi niwe nimekaa chini hapa. Nikawaambia vijana wajaribu kumnyanyua. Walipojaribu kumnyanyua, nikagundua kwamba upande mmoja umeleta shida. Kaambia mwekeni chini, na tukawa mara moja tukafanya maandalizi ya kuelekea hospitali. Tulipofika hospitali, walichokiona kwa haraka ni kwamba presha yake iko juu. Na yeye alikuwa na shida ya presha na alikuwa akitumia kidonge cha presha kila siku. Kwa hiyo presha iko juu 187 kwa 127. Basi watu wa huduma ya kwanza pale hospitali ya Amana wakaendelea kumtibia na kumhudumia mpaka ilipofika majira ya saa 9 usiku, baada ya kumfanyia kipimo cha CT scan. Baadaye wakasema tatizo hili ni kubwa, sisi hatuliwezi, tunamrufaisha kwenda hospitali ya Mloganzila. Akapewa rufani pale kuelekea hospitali ya Mloganzila, lakini huko Mloganzila hakufika. Tulikuwa na mawasiliano na wahudumu waliokuwa wanampeleka, na wakatufahamisha kuwa akiwa njiani kupelekwa kule alifariki dunia. Kwa hivyo tukashauriana, badala ya kumpeleka Mloganzila, kwa kuwa yeye mwenyewe Sheikh alikuwa hataki kuwekwa katika majokofu haya, alikuwa hataki. Kwa hivyo tukawaambia wamrudishe Amana ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Kwa hivyo majira hayo ya alfajiri tena wakamrejesha Amana na tukaendelea na taratibu nyinginezo.
Hali gani aliyokuwa nayo wakati mkienda hospitali? Mlikuwa mnazungumza na ni nini hasa alichokuwa ameongea kwa mara ya mwisho kabla ya kufika naye hospitali?
Sheikh Muhammad, kwanza jambo kubwa ambalo nalikumbuka kila wakati, Sheikh Muhammad ni kama aliyeeleza kifo chake kitatakuwa ni kifo cha aina gani. Alieleza kifo chake kitakuwa Kifo cha aina gani na yepi anayotarajia yatokee katika msiba wake. Mojawapo alisema na alikinihusia kila wakati kwamba ikitokezea mimi kuumwa maradhi ambayo mnayaona haya ni maradhi mazito, sitaki niwape shida watu, sitaki niwape shida watu wauze mbuzi zao, wauze ng'ombe zao, michango misikitini, shehe wetu, shehe wetu na kadhalika. Mimi namuomba Allah muda ukifika niondoke haraka bila ya kuwasumbua watu. Hili ni jambo ambalo wakati wote Sheikh alikuwa analieleza, lakini alikuwa analieleza ni jambo jingine kwamba siku nitakayokufa, siku ile nataka kuwe na sadaka ya watu kula sana, kule kula sana watu kutawalie ile siku ambayo mimi nitarudi kwa Mola wangu na kuwekwa katika mwananani. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, sema pia baada ya kuzikwa, angalieni wake watakaokuwepo, kama ni wawili, kama ni watatu, na muwape ruhusa warejee katika makazi zao, huko ndio wakaendelee na mengine yatakayokuwa yanaendelea. Sihitaji wabaki pale kijijini ambako mimi nimezikwa. Hili jambo la tatu. Lakini la nne alikihusia kwamba tujitahidi kuiendeleza dini ya Allah tukijua tutakutana naye, na akawa anapenda kusema aya wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, icheni siku ambayo kwayo mtarejea kwa Allah. Kwa hivyo siku ile nilipoitwa kwa mwito wake yeye mwenyewe na nikamfikia, nilipata muda wa kuzungumza naye kiasi cha dakika 10, akaeleza nini kimetokea. Baada ya pale swala zima la kuzungumza likaondoka, akawa amezimia. Kwa hiyo tumetoka naye mpaka hospitali akiwa katika hali hiyo ya ghaibuba au ni hali ya kulala, na ndicho kilichoendelea. Hakuzungumza tena baada ya pale.
Sheikh Hamisi Said Mataka, kuna maswali hapa mawili au matatu ambayo yatakuwa ni ya mwisho. Swali la kwanza ni kuwa wewe ukiwa ni mtu wa karibu zaidi miongoni mwa wanazuoni waliokuwa karibu na marehemu Sheikh Abu Eid, mimi binafsi nilikuwa katika swala ya jeneza ambayo ilifanyika makao makuu ya BAKWATA pale, na niliwaona wanazuoni wote takriban na mchanganyiko wa madhehebu ya watu mbalimbali waliokuwepo pale katika ile swala, na hata msafara wake wa kwenda huko alikokwenda kuzikwa ulikuwa ni msafara ambao si wa kawaida, wa watu wengi sana. Ni kitu gani ambacho wewe unakiona kuwa ni kitu cha kipekee kilichotokea katika kufanya msiba ule kuwa mkubwa sana katika kipindi cha muda mfupi zaidi? Kama ungepewa nafasi labda ya siku nzima ya kutangazwa, ungekuwa ni mkusanyo ambao ungeleta ghasia kubwa sana. Ni nini kilichokuwa si cha kawaida kwa macho yako kuanzia pale msikitini BAKWATA mpaka kule alikozikwa?
Sheikh Muhammad Said Muhammad Allah mrahamu, kitu kikubwa sana nilichokuwa nakiona kwamba alikuwa tabia yake ni kukindana kiilmu, si kuchukiana. Alitofautisha kati ya kutofautiana na kuchukiana. Yuko mmoja katika jamaa wa kisalafi ambaye yeye kama yeye kwa namna ya kuchukizwa na dawa anayoendesha Sheikh Muhammad Aliamua asimpe mkono Sheikh Muhammad. Hili Sheikh Muhammad lilikuwa limemstaajabisha na limemsumbua, na alifanya juhudi nyingi tu ili apeane mkono naye. Yule bwana akakataa kabisa kwamba mkono hataki, na hali ikawa namna hiyo. Kwa hivyo yeye pamoja na kutofautiana, bado aliona ule udugu wa kibinadamu, udugu wa Kiislamu ulistahili kuendelea, kwamba kutofautiana hakuna maana ya kugombana, hakuna maana ya kuchukiana. Kwa mimi najua kwamba kuna watu wengi ambao alikuwa anatofautiana nao, lakini alipenda aendelee kuwa pamoja nao kwa maana ya udugu wa kibinadamu na ule udugu wa Kiislamu. Sasa hili watu wanalijua juu yake kwamba alikuwa hapendi kukata udugu, alikuwa hapendi kuonyesha hali ya kuzozana kiuadui, bali alipenda yeye wakati wote kuzozana kielimu, na alikuwa anaona raha anapobishana kielimu, na hasa anapompata mtu ambaye ana uwezo wa kukindana naye kielimu. Hili moja. Lakini la pili, kutokana na ule ukweli wake, hata wale washindani wake walikuwa wanamkubali. Washindani wake walikuwa wanamkubali, na hili limedhihirika. Lakini kuna kitu kimoja yeye alipata kusema kwamba kuna watu aina ya dawa ninayoifanya inawapa shida na wanaumia, na watu hawa inawezekana siku nikifa, lau wangepata fursa wangekuja kunifunua wanione kwamba nimekufa ili wajiridhishe. Kwa hili nalo alilieleza kwamba wako watu watakuja kuzika, si kwa maana ya kuja kuzika, ila kwa maana ya kuja kuhakikisha kwamba kweli amekufa.
Kweli kaka.
Kwa hivyo hili nalo pia nilieleza, na mimi nilipoliona nikasema maneno yake yametimia kwa njia nyingi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yananipa mimi tabu wakati ananieleza, nilisema ni lile jambo alilolisema kwamba anataka siku ile ya kuzikwa yeye watu kuwe na sadaka na watu wale sana. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, hii bajeti inatoka wapi? Kijijini kule Mkata tutawezaje kulisha watu katika kiwango hiko? Lakini umma umeshuhudia alhamdulillah, baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuubeba ule msiba, kijiji cha Mkata kilibadilika na yale aliyoyatamani marehemu kabla hajafa yakaweza kutimia. Na kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuubeba msiba wa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid.
Swali langu la mwisho ni moja katika mawili. Swali la kwanza, wewe kama mtu ambaye ulikuwa pamoja sana wakati wote kuanzia asubuhi, mchana na usiku, na mlifarakana wakati wa kwenda kwenye mapumziko ya kulala, sikuona mtu mwingine wa karibu katika miaka ya zaidi ya 30 ambayo tumekaa pamoja mimi na wewe. Sikuwahi kuona mtu ambaye mwenye ukaribu wa kuambatana. Mtu akikuona wewe basi kama simba na fisi. Ukimuona simba mahala dakika moja au mbili lazima fisi na yeye atakuwa yuko pale. Sikuona mtu mwingine zaidi yake yeye. Ni athari gani ambayo umebaki nayo na ambayo inakuumiza kutokana na kifo chake Sheikh Muhammad Idi? Lakini swali la mwisho ambalo ningetaka nikuulize ni kwamba unawaambia nini Waislamu kuhusu kwanza maisha na mwisho wa Sheikh Muhammad Idi, ni kitu gani Waislamu washike kutoka kwake? Lakini la pili, watu Ambao ni viongozi wa dini ya Kiislamu ni wengi, na wengi sana wamekuwa wakizungumzia juu ya mwenendo, tabia, usimamizi wa serikali na utendaji wa rais aliyopo madarakani Mama Samia Suluhu Hassan. Tumesikia yale aliyoyafanya kwenye msiba na yale aliyoyataka apewe taarifa kuhusu familia na watoto. Katika hili unazungumza nini? Kwanza lako binafsi, na la pili nini Waislamu washike, na la tatu ni nini Waislamu wamtazame Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu namna alivyochukua dhamana ya kusimamia jambo hilo. Unapenda Waislamu wamtazame kwa mtazamo gani?
Msiba wa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid ni msiba mkubwa, msiba mimi kwangu ni msiba mzito, lakini nafuu niliyo nayo ni kwa sababu naendelea kuishi naye. Amefariki, lakini kwangu mimi naendelea kuishi naye. Kwa hivyo niko naye, naendelea kuishi naye na naendelea kuyaishi yale ambayo alikuwa anayatamani yawe. Mathalan, alikuwa anafanya juhudi ya kuanzisha vituo viwili vya elimu ili asomeshe. Alikuwa anasema sijasomesha kama nilivyosomeshwa. Kwa hivyo alikuwa na haja ya kusomesha katika kiwango cha kuwaandaa watu waje kuwa kama yeye alivyoandaliwa kuwa na akawa. Kwa hivyo alitafuta eneo ambalo lipo tayari Mkata kwa ajili ya kuweka chuo cha Kiislamu, na alitafuta eneo na ambalo lipo tayari Buguruni kwa ajili ya kuweka kituo cha Kiislamu chini ya taasisi yake ya Ar-Risala Islamic Foundation ambayo tumekubaliana kuigeuza jina na sasa inakwenda kuitwa Sheikh Muhammad Eid Islamic Foundation kwa ajili ya kuweka dhikra, kuweka kumbukumbu ya uwepo wake katika maisha yake ya kidini. Kwa hivyo ni msiba mkubwa, lakini kila tukimwangalia tunamuona ni darsa, ni darsa. Kwa hivyo tunaishi naye kwa maana ya kujifunza kwake, ukweli wake, ujasiri wake, usimamiaji wa haki wake. Kulikuwa na mathalan kesi ambazo anasimamia yeye, migogoro ile inakuwa ya wanafamilia, na inatokezea mmoja wa wanafamilia ni mtu mzito katika jamii, tajiri mkubwa, anagombana na familia yake, msuluhishaji ni yeye. Basi ule utajiri wa mmoja wao haumsumbui yeye kuiacha haki, bado alikuwa anasimama katika haki, na yule tajiri anaweza kumweleza maneno utadhani hamjui. Sasa tabia hizi ni tabia ambazo sisi tulioishi naye tunaendelea kuishi naye kwa maana ya kujifunza na kuigiza namna yeye alivyokuwa anafanya mambo. Alikuwa ni maskini anayejitahidi kutafuta riziki yake. Alikuwa anajituma sana katika biashara ya magari. Alikuwa na gari zake mbili zikishughulika na shughuli za usafirishaji wa magodoro. Alikuwa na ameanzisha hata kijimgahawa kwa ajili ya kupata riziki yake. Kwa hivyo ni mtu aliyekuwa anajiheshimu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anajizuia sana kuomba. Alikuwa hodari wa kuwaombea watu wasaidiwe kuliko kujiombea yeye mwenyewe asaidiwe. Alikuwa mtu wa aina hii. Ama nini watu wajifunze? Watu wajifunze ukweli. Hii dini ukiitendea haki itakutendea haki. Ukiitendea dini haki, ukiwa unafanya kazi za dini, fanya kazi za dini kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya umma. Usizigeuze ukazifanya dini ni kwa ajili yako wewe au kwa ajili ya kundi lako fulani. Ukifanya hivyo, dini haitakuacha salama. Lakini dini ukiitumikia kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya umma, Allah hatakuacha tupu. Allah atakupa kadiri yako, Allah atakunyanyua, Allah atakupa watu kukusaidia, na Allah atakudhihirisha katika hali bora katika jamii wewe unayoishi. Kwa hiyo tujifunze kuitumikia dini kwa haki ya kuitumikia. Tusiifanye dini ni chombo cha kututumikia sisi. Dini sio chombo cha sisi kututumikia, bali sisi tuna haki ya kuwa vyombo vya kuitumikia dini. Hili ndio ambalo ninajifunza kwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad. Ama kuhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, yeye Allah ambariki, Allah ambariki, Allah aendelee kumnyanyua kwa sababu amekuwa mwalimu kwetu, mwalimu wa ubinadamu, mwalimu wa ubinadamu. Ni kwamba ameonyesha utu ni nini, utu ni nini. Ametuonyesha haya katika matukio mengi tu. Tulifiwa na kadhi wa mkoa wa Morogoro, Sheikh Bolingo, kadhi wa mkoa wa Morogoro, na yeye aliubeba ule msiba kabla ya kifo cha Sheikh Muhammad Eid. Alitangulia kufa kadhi wa mkoa wa Morogoro Sheikh Bolingo. Mheshimiwa Rais aliubeba ule msiba. Amekuja kufa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, Rais ameubeba ule msiba. Kwa hivyo anatuonyesha nini maana ya ubinadamu, nini maana ya ubinadamu. Kwa hivyo tunajifunza ubinadamu kupitia mama.
Shekhe, tunashukuru sana kutokana na mawaidha yako na maelezo uliyotupa ambayo yalikuwa bado hayajatoka, kwa sababu watu walikuwa hawajui dakika za mwisho za Sheikh Muhammad Idi zilikuwa vipi. Ndani ya maelezo yako ya mwisho kumetokea baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu akijali tutaweka utaratibu ili nayo pia Waislamu waweze kufaidika nayo. Wewe ni mwalimu wa mashehe wengi, umesomesha watu wengi, na kabla ya Sheikh Abu Idi kuja mjini na kuanza kusomesha, lakini umesema hapa kuna maeneo ambayo tayari yalikuwa yameshaandaliwa kwa ajili ya kutengeneza vituo vya kudarasisha na vya ajili ya ilmu Buguruni na kule Mkata.
Naam, naam, Buguruni na Mkata. Naam,
Tutataka ujiandae, Mwenyezi Mungu akijali, na ukipata nafasi kutokana na shughuli zako, tuje tuliongelee jambo hili ili Waislamu waweze kulijua na ili wale wafadhili wa Kiislamu waone ni kwa njia gani wanaweza wakasimamia jambo hili.
kuna wasiwasi. Insha Allah,
Wapo watu wengi wa kheri na ambao wangetaka kuona mambo yanafanyika kwa uhakika na kwa usimamizi uliokuwa mzuri, na ninaamini watu wengi watajitokeza kwa ajili ya kusimamia jambo hilo.
insha Allah khair.
Muhimu zaidi ni ile swala la kwamba alisimama imara, alikuwa mkweli, hakumwogopa mtu yoyote na alisimamia haki, hakuogopa kupoteza mahusiano na baadhi ya watu kwa ajili ya kusimamia katika misingi ya imani. Na hili ndio jambo ambalo Waislamu wengi sote takriban tunatakiwa kuwa na msimamo kama huo. Lakini la mwisho tungekuomba Sheikh, tuhitimishe kikao hiki kwa kumuombea dua ye Sheikh Muhammad Idi, na vile vile kwa kuombea dua viongozi wetu, masheikh zetu, wazazi wetu na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele, sisi tukiwa nyuma yao.
Allahumma amin ya Rabb, Allahumma amin ya Rabb.
Tunakushukuru sana kwa jalsa hii. Tafadhali tupe dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba umrehemu Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, warehemu mashekhe zake, warehemu wazazi wake, warehemu ndugu zake. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu ulama wetu, mashekhe wetu, wazazi wetu na ndugu zetu Katika imani yao. Rab, ya Rabbi, tunakuomba kwa siri ya Qur'an tukufu umpe nguvu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mpe nguvu, muongoze ili aweze kutuongoza katika yale yenye kheri kwetu na nchi yetu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.